Noela, miezi 3, miezi 3, sijamaliza mwaka, sijamaliza miezi 7 8, ni miezi 3 kazini nikiwa nakutafutia wewe, simtafutie mtu mwingine. Mshahara wangu ni mimba. Noela, ungetoa basi ningekukuta ukiwa katika hali salama, kwa sababu napoondoka Noela, nimekuacha ukiwa uko siku zako, sikuweza kuenjoy mapenzi mimi na wewe hata siku. Sijui unanielewa vizuri? Na hakikisha Noela, nimekuacha katika sehemu salama. Leo Noela, mimi kupambana kwangu kote, ulichokuwa unakitaka Noela, mimi nilikuwa nakutumia pesa, nilikuwa nakutumia unalia hivi vyote, mimi nilikuwa natuma, napambana kwa ajili yako, ila mimi leo mshahara wangu ndio huu, si ndio? Aya, hili tumbo la nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Hili tumbo la nani? Noela, usinichanganye. Noela, usinivuruge kichwa changu, usinipeleke sehemu ambayo mimi bado sijafikiria hata kupeleka. Hii tumbo ni ya nani? Nataka uniambie mimi. Noela, niambie, pumzi wewe. Hii utumbo wa nani? Utumbo wa nani? Sikiliza nikwambie Noela. Labda hunijui vizuri, ukinitizama kwenye macho yangu hunitambui vizuri, si ndio? Naingia ndani, nikitoka nisikukute hapa, au la sivyo unaweza ukaondoka mimi hata nisikukuona, ila tambua, hata kama ukikaa hapa nitasubutu pia, nitakuua kwa mikono yangu. Hata kote utakotembea, jua kifo kinakuandama, jua kifo kiko nyuma yako kinakufuata. Noela, mpuzi mmoja mkubwa wewe, usiokosa una shukrani. Mpuzi mkubwa wewe.
Hivyo una haja ya kunisimamisha mimi hapa? Hivi kwa akili zako mimi naendana na wewe? Hivi hivi ulivyo na mtu akipita kiniangalia mimi. Si tuna msichana wa over mimi niko kusimama mimi na wewe. Una kitu cha msingi, niache niondoke, nina mambo yangu ya kufanya.
Hivi wewe unadhani mimi nimekusimamisha hapa kwa ajili ya kukutongoza? Sio tu kukutongoza, bali hata nikitaka kulala na wewe nina uwezo huo, nina 100% naweza hata kulala na wewe. Kwa sasa nisikilize, umetoa sana mimba. Wewe ni hodari wa kutumia dawa za kutoa mimba, lakini hivyo vitu vyote fanya katika mwili wako. Chochote unachotaka kukifanya fanya katika mwili wako. Sehemu ulioingia itakugharimu. Unanielewa?
We ni nani na unataka nini? Na inakusudia hata kama nikitoa mimba za tano na wewe unataka nikutoe ujauzito? Kama unao niambie nikutoe.
We nitakupiga bonge moja la kofi mpaka udondoke Mbagala. Nisikilize kwa makini tena, sio kunisikiliza tu, bali uyafate maneno yangu. Unanisikiliza? Nimesema nilivyovisema, naomba uyafate maneno yangu. Koma kabisa kumfuatilia yule binti, na sio tu kumfuatilia, bali hayo mawazo yako kutaka kutoa mimba toa katika mwili wako na sio katika ule mwili wa binti, yatakukuta makubwa.
Hivyo kunitisha mimi kabisa wewe. Madale nzima nanijua mimi ndo nani. Wauze kina Makasenene kina Malavu wote wananijua mimi ndo nani. Unanitisha mimi wewe? Na bado sio kumtoa mimba wa binti yako. Nitatoa mimba watu kibao na unisumbui chochote mshamba mmoja wewe.
Masaa 6 sasa sijaona mwenyeji, na nimegonga mlango, hakuna mtu yoyote. Lakini hapa nilipokuleta ni kwa ndugu yangu Asli, na kila nilichogonga ndio chumba chake. Sasa mpaka sasa nimechanganyikiwa,
Sawa, lakini tuvute subira kidogo, atarudi, atakuwa ameenda tu kwenye mihangaiko yao. Usichoke kusubiri.
lakini mpaka sasa mwenzio nimechanganyikiwa. Hivi akija kugundua mimi ndio niliyekutorosha itakuwaje?
Alana, ndugu yangu, mimi nashukuru kwa kunitoa kule kunileta mpaka hapa. Au nafikiri ungeniacha pale singekuwa ameshaniua tayari. Ile panga alivyolirusha.
Naelewa hayo yote, lakini kesho na kesho kutwa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Eh? Na akigundua mimi nimekutorosha wewe, wewe unadhani mimi nitakuwa mgeni wa nani leo au kesho?
Alana. Ase, hapa panauma. Nasikia maumivu, lakini licha hivyo pia na njaa. Tangu jana sijakula chochote. Fanya hata mpango nikapata chakula kidogo.
Ni hapa ndipo panapokuuma.
Nahisi kama mtoto anataka kutoka.
Itakuwa ni njaa, maana jana toka muda tuliotoroka mpaka sasa hujapata chochote kile, na kipigo ulichezea. Wewe unafikiria itakuwa nini? Basi mimi ngoja nikakuangalizie hata chakula kidogo tu, ili mradi upate nguvu. Noela,
Maumivu.
Noela,
Nauma, naumia, naumia, naumia,
hapa pole.
nauma, nauma, naumia, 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 naumia.
Noela, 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 pole.
Naumia mimi, naumia mimi, naumia, naumia, nauma, naumia.
Noela, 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 Noela. Hapa ni kwa watu na mpaka sasa wenyeji hatujawakuta. Ukifia hapa sasa itakuwaje? Noela, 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 amka basi. Noela, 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 Mungu, Mungu amka. Mimi nakupenda bado. Noela, msaada.
Hiyo dawa nimekupaka, hautakuwa na nguvu tena, kwa sababu umekiuka masharti tuliyokubaliana. Kutoka hapa mpaka nitakapoamua kuja kukufungua. Kinyume na hivyo, kaa hapo, hautoki hapo mpaka nitakapokuamuru. Hautakuwa na kumbukumbu ya aina yoyote. Kitendo cha kukiuka masharti, tulikubaliana wote kwa pamoja kukupa wewe uongozi, sio ndio kuvunja masharti. Sasa wewe unaenda kinyume na matakwa tuliyokubaliana, afu wewe unataka ujione kama wewe ndio mkubwa zaidi. Sasa hatua zangu 10 zitakazotoka nazo hapa ndio utajisikia maumivu ndani ya mwili wako.
Wewe hautakiwi kufa kwa sababu wewe ni mtu ambaye tulikutabiri muda mrefu sana. Wewe kaa ukijua huwezi kufa kwa sababu katika tumbo lako una kiumbe chetu. Hivyo basi wewe ukifa, huyo mtoto hawezi kupumua. Je, hivi ndivyo tulivyokubaliana?
Ndio, hivi ndivyo tulivyokubaliana.
Pole sana Malkia, hiyo ni dawa, kunywa itakusaidia. Naitwa Nima, ipo siku tutaonana. Karibu kwenye ulimwengu wetu.
Kaka, samahani, naomba unisaidie.
Una tatizo gani?
Najisikia vibaya, tumbo linaniuma.
Yaani tumbo linakusumbua kwa muda gani? Labda uko hapo?
Niko tu muda sio mrefu hapa, lakini nimeshindwa hata kutembea, mimi nakaa tu hapa. Naomba nisaidie, naishi tu hapo, si hata sio mbali. Naomba nisaidie tu kunipeleka nyumbani.
Ina maana hapa sio mbali na nyumbani?
Sio mbali, ni hapo tu.
Yaani hana hata mawasiliano?
Hapana, sina simu.
Sio mbali kabisa hapa na nyumbani, si ndio?
Naishi hapo hapo tu mtaa katikati hapo.
Hivi ni kwa nini Kada umemfungia katika ile jela ya mateso na umemtoa nguvu zake zote?
Nimempeleka jela ya mateso kwa sababu ameenda kinyume na tulivyokubaliana. Japo yeye ni kiongozi, tulimteua kuwa kiongozi, lakini ameenda tofauti na tulivyokubaliana. Sasa hii ndio iliyonisababisha mimi Nimchukue nimpeleke jela ya mateso.
Ni kweli, lakini mpaka sasa sioni Kada alipokosea, kwa sababu kama kumpa ujauzito yule msichana amefanikisha tayari mpaka sasa. Sioni hicho unachokifanya kama kina umuhimu. Kwa hiyo nilikuwa naomba.
Yule anafanya kazi kimiemko, na ndio maana nimemchukua nikamfunga jela. Na sababu ya kumfunga jela wewe unaijua. Tulivyokubaliana vingine na yeye amekuja kufanya vingine. Sasa kutoka kwake jela mpaka nije nipate hoda nyingine, na ndivyo nitamtoa jela. Kwa sasa hivi siwezi kumtoa kwenye jela ya mateso. Sasa wewe kama utasubutu kwenda kumtoa na nguvu zako hizo ndogo ulizonazo, na uhakika unaweza ukasubutu kwenda kumtoa. Sasa utakavyoenda kumtoa yule, sasa hivi ana chochote anachokikumbuka ndani ya kichwa chake. Sasa ukisubutu kwenda kumtoa, atakavyorudi huku atasababisha mauaji mengi tena mengi zaidi. Sasa mimi sitaki yatokee maafa. Nikishapata hoda nyingine kama hii, nitaenda kumtoa na nitamrudishia nguvu zake zote. Lakini ukisubutu utasababisha maafa yaje yatokee tofauti na haya.
Twende. Twende.
Tulia.
Mke wangu alishaniambia na kisha nikampuzia, na hakika ningemsikiliza mke wangu haya yasingenikuta. Kwa hiyo leo mimi ndo nakufa. Mungu, naomba unipokee.
Wewe ni hazina. Nitakuacha hapa baada ya siku 3 na kisha nitakuja kukufuata. Sehemu hii nilokuacha, hata pite mwanadamu mwenye miguu 20 mpaka 30, lakini hawezi kukuona mpaka pale nitakapokuja kukufuata.
Noela. Noela. Hebu amka kwanza. Amka. Hebu mwangalie yule mtoto. Na mimi wenyeji hapa hawajarudi na mdogo wangu mimi hana mtoto.
Alana, usimshike huyo mtoto.
Sasa nisipomshika tutajua mtoto wa nani. Mtoto, mama yuko wapi?